Ni uzinduzi wa hatua ya makundi ya michuano ya Afrika hapa Tanzania kwa klabu ambazo zinashiriki hatua ya makundi ya michuano ya Afrika, Young Africans wakianza hatua hiyo ya makundi kwa mechi yao ya kwanza ya kundi A dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mechi ambayo itachezwa saa 10 kamili. Yanga wamejipangaje kukata utepe wa michuano hii ya Afrika katika Ligi ya Mabingwa Afrika? Safari ya kuitafuta robo fainali na kuelekea kutimiza kukata kiu yao ya kufika hatua za juu zaidi. Asubuhi hii ya leo na ugweni kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga Magudana mitaa ya Twiga na Jangwani, naye afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akiwa ameongozana na vijana wapenzi, mashabiki na wahamasishaji wakubwa wa wanayanga wenzao katika jitihada za kuisapoti klabu hiyo ya Yanga. Naitwa Mahmud bin Zuberi na kipindi ni Sports AM. Awali ya yote nikwambia kwamba leo ndo siku ambayo tutakabidhi zawadi hapa za washindi wa Azam Ngano Safi shindano namba 7, na kwa heshima ya kipekee Ali Shaban Kamwe atatukabidhia zawadi kabla hatujakwenda kwenye kile ambacho kimetukutanisha nao hapa wanajangwani asubuhi hii ya leo. Hapana shaka Sylvia Elia Mleomi yupo kutoka Kisiwani Kigamboni, Zumrat Saidi kutoka Mtoni kwa Azizi Ali na Shamsa Salum Mahambe kutoka Kipawa, wote wapo. Basi naomba wawasilishwe hapa kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi zao. Tuendelee na utaratibu mwingine. Shindano namba 6 linakamilika namna hii. Washindi hao wote walijibu maswali yao vyema na busara imetuongoza kuwapatia kila mmoja vibegi viwili badala ya vitatu viwili na kimoja, kwa sababu wamefungana kwa kiasi kikubwa. Lakini utaratibu wa kutoa vibegi vitatu viwili kimoja kwa washindi wa kwanza, wa pili na watatu utaendelea katika promotions zijazo. Tutavaa miwani ya kikatili tu bila kuangalia wamejibu kwa namna gani. Naam, tafadhali Sylvia Elia Mlomi, karibu. Ali, habari za asubuhi.
Safi bana, kwema?
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu bana.
Safi bwana. Na mimi nataka moja kama yangu kama hiyo. Ni support Yanga, sio kama mimi ni Yanga hapana, ila uzalendo tu.
Utajificha mpaka lini? Umri unaenda huu Bin Zuberi.
Hii mimi alafu unajua wanavyoongeaga watu wanajua kweli. Kuna siku umekaa hapo.
Kumbe ni uongo.
Kuna siku ngoja, kuna siku umekaa hapo ukazungumza basi
Haya basi, subiri subiri. Utaka kuprove uongo au kweli? Daima mbele.
nikaenda bwana, nikaenda klabu bwana.
Anaangalia usoni, anaangalia usoni.
Nikaenda klabu.
Daima mbele.
Nilivyoenda klabu Simba pale, mwenyekiti Trageda kaniuliza, "We mbona hatukuelewi? Au we kama Haji ushatuhama?" Nikamwambia mimi bwana, mimi Simba, mimi Simba lialia. Sylvia karibu sana. Kutana na Ali Shaban Kamwe.
Karibu sana Silvia.
Ile mic tafadhali, naomba apatiwe.
Karibu sana hapa.
Isafiri. Sylvia, Ali utakaa hapa kulia, wanaokabidhi itifaki unajua.
Huko eh? Kwa hiyo akae huku. Kaa hapa Silvia.
Sawa.
Mimi nakaa hapa eh.
Simama tu hapo na mic yako. Mimi nitakuja swali langu moja, sogea mbele kidogo. Mwangalie. Wewe ni mpenzi wa timu gani kwanza?
Simba.
Simba.
Ndiyo.
Utaokota viroba vyako, utaenda nyumbani.
Utakosa zawadi sasa baba. Lakini unaipenda penda Yanga kidogo eh?
Hapana.
Haya. Haya, Ali, utachukua viroba viwili hapo, utamkabidhi mtani wako wa jadi Sylvia. Sylvia, hongera sana, naendelea kushiriki shindano la ngano ya Azam.
Asante sana.
Haya, naomba hiyo maiki yangu hapa. Naam, hongera, hongera sana na Ali, tunakushukuru sana kwa zoezi hilo.
Hongera sana.
Haya.
Asante.
Haya.
Zumrat Saidi, tafadhali tunakuomba Zumrat Saidi.
Watu wa Simba sio wakatuvunjia studio.
Ana ujasiri.
Njoo hapa.
Je, mna nini? Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Angalia mbele, angalia na Ally Kamwe hapo. We Yanga lakini.
Hapana.
We timu gani?
Simba Sports Club.
Ali. Leo vipi? Sawa.
Okota.
Ndio dawa yao. Hongera sana Zumrati.
Asante.
Endelea kushiriki shindano la ngano safi. Haya, naomba maiki yangu.
Nashukuru sana.
Haya, tunakamilisha na Shamsa Salum Mahambe.
Hongera sana.
Karibu Shamsa. Jamani, mpongezeni basi jamani, kwani kuwa Simba dhambi? Huyu Yanga huyu. Huyu anavyoonekana Yanga. Yanga mimi nawajua tu. Kina Mobeito. Shamsa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wewe Yanga eh?
Mi mwana Simba damdam.
Hawa taamia tu Yanga. Hongera kwa ushindi wa shindano la ngano la Azam.
Asante, asante sana.
Na uendelee kushiriki na uwe balozi mzuri wa bidhaa za Bakhresa.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Haya, asante.
Tumekamilisha zoezi letu hili. Usinyate, watu wanakuona tu.
Au ndio unavunja vioo.
Shukrani sana Ali. Sasa kabla hatujaanza kuzungumza, vijana watuchangamshe kidogo, au unasemaje?
Asante sana. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Changamsheni basi kidogo. Tuanze, unajua mziki mzuri unaanza chini unapanda juu.
Yeah.
Wewe mpeni mic.
Tuge maneno kidogo. Tupe maneno kwanza.
Tupe maneno. Sasa tunaenda kwenye mechi kubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na hii mechi ambayo tunaamini ndio mechi bora kwa ukanda huu wa CECAFA. Lakini ukiangalia katika rekodi zote ambazo zipo tangu 2019 mpaka 2024 Al Hilal ya Sudan hajawahi kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mafanikio yake makubwa ni kuishia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ukichukua current performance kati ya Yanga pamoja na Al Hilal ya Sudan, Yanga ni bora zaidi ya Al Hilal ya Sudan. Ndio maana CAF wametambua hiyo. Wakubwa wote wanaanzia nyumbani. Leo nazungumzia Mamelodi anacheza na Meneama akiwa nyumbani, National akiwa nyumbani. Ukiwa mdogo unaanzia, ukiwa mdogo maana yake unaanzia ugeni. Kwa Watanzania watafahamu na watu watajua kati ya Yanga na Al Hilal nani mdogo, kwa sababu mdogo lazima uanzie kwa mkubwa. Kwa sisi tunaenda kama mechi wakubwa, lakini vile vile tunaamini tuna kisasi ambacho tumekutana nao na Al Hilal ya Sudan. Wametudhulumu misimu mitatu iliyopita na tuliona. Na yeyote ambaye tuzulumu au alikuja katika ardhi ya Tanzania, ambaye yeyote ambaye tuzulumu wote tuwaipa kisasi. Alikuja Rivers tulimpasua, alikuja Elemeleki ya Sudani alipasuliwa, TP Mazembe ya moto anapasuliwa nje ndani.
Elmereki.
Hapa 3-1 aenda kupiga kwa 1-0. Kwa sisi tunaamini wana Yanga wote ambao hawajakata tiketi, ni muda mwafaka kata tiketi, twende tarehe 26 katika uwanja Benjamin Mkapa. Serikali wametoa tamko mawili. Mechi kubwa klabu bingwa barani Afrika tarehe 26, tarehe 27 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maana yake baada ya mechi kubwa tarehe 27 tunapiga kura, tunabaki nyumbani.
Sasa asante sana. Jenda izingatiwe.
Tina.
Tina, sogea mbele. Tina, tumekupa mic, mpe Tina ongee.
Tina sio
Tunataka ongee.
Tina Mike anaiogopa.
mzungumzaji, ni mtu wa amsha amsha tu.
Ngoja, ngoja. Mpeni tu haki. Hata kusalimia sio vibaya. Sogea mbele Tina. Wana Yanga sifa moja kubwa ni uthubutu na kuweza.
Au kuaga unakuja huku. Mbona kakaa nyuma?
Tina. Tina Yanga anaitwa eh?
Huyu anaitwa Tina wa Peru.
Shika mic, ongea usiogope.
Kwa majina anaitwa Tina Mwakagiro, ukipenda niite Pacome. Mimi kama influencer niko hapa kwa ajili ya kuita mashabiki wenzangu, wanachama wa Yanga SC kuhakikisha tarehe 26 wote tunakuja uwanjani kwa wingi.
Tarehe 26 unapeleka mbali, sema kesho kutwa.
Mwingine anaweza kaangalia tarehe kuliko siku. Kwa hiyo ndio maana bora ajue tu tarehe 26.
Kesho kutwa. Kwa ilipofika ni kesho kutwa.
Basi ni Jumanne siku ya kesho kutwa.
Sawa sawa.
Wote tunawahitaji kwa Mkapa kwa ajili ya kusupport timu yetu, kwa sababu tuna uhakika, tuna timu nzuri, benchi la ufundi zuri, meneja wetu Walter Hudson hatakuwa kwenye kifungo chake. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.
Wewe meneja! Dai bwana, katika uongozi wote wa Yanga meneja. Sawa. Mwachie wewe kwa niaba ya marasta wote Tanzania. Kwa niaba ya marasta wote Tanzania.
Bwana, kwa majina naitwa Alianga. Nilikuwa naomba tu wananchi, hatuna jambo dogo, tarehe 26 tunaenda kupiga ile pelusu pelesu. Al Hilal ameingia kwenye mfumo, tunaenda kumpiga kama ameiba mboga familia. Hii ni Dube Day, ni siku ya kufurahia wananchi. Hakuna kwenda uwanjani ukiwa ukunja uso kama umelamba ndimu. Ni mwendo wa kufurahia. Dube Day ni mwendo wa kutabasamu.
Nyuma yako mwenye kapelo hapo.
Penya penya katikati ya Tina na.
Hapa kwenye bendera ndo patamu hapa.
Hapa ndo patamu.
Bana, kwa majina naitwa Godi Yanga, kiboko ya madunduka.
Haya, ehe.
Tuna mechi kubwa kweli kweli ambayo inatukabili wana Yanga na hatupaswi kutegeana. Yaani kama wewe unajijua ni Yanga, lia lia. Sasa hivi ndo tunatakiwa tuiunge mkono timu yetu katika kipindi ambacho hiki cha siku mbili tatu tulichopitia, tuonyeshe namna gani tuna ukomavu wa mpira. Sisi ndo mashabiki bora kwenye bara hili la Afrika. Tumepoteza michezo miwili, hatujagombana wenyewe kwa wenyewe wala nini. Tumetoka pale, tumepiga makofi, tumeshukuru kwamba ni matokeo ya mpira yametukuta. Lakini hii mechi ni ya klabu bingwa. Hapa tuko kwenye ligi ya nyumbani, na ndio maana tumesema mtu akijipendekeza tu akakatiza kwenye mechi yetu tutaishi naye. Alafu hatategemea kitakachomkuta. Tutacheza mechi na Al Hilal, lakini tukijua kwamba kuna madunduka nyuma yao. Yaani hilo wajue. Na kipigo kitakachomkuta Al Hilal, basi huyo Al Hilal wa Tanzania nadhani atakuwa na maumivu makali kuliko yule wa Sudan.
Haya. Pacome.
Wananchi, yeah. Wananchi, yeah. Wananchi, ah. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu. Unasemaje? Bingwa hanuniwi. Kwanza mimi naanzia hapo hapo kwa mwenyekiti wangu Bwana Godi. Umesema sijui tulipitia matokeo gani hapa? Mimi nasemaje? Yanga haijawahi kufungwa hata siku moja. Wewe ulisikia wapi?
Wapi?
Lini?
Saa ngapi? Kwa nini?
Tunakubaliana? Wapi? We nani alikwambia Yanga inafungwa? Lini? Yanga haijawahi kufungwa hata siku hii. Ila kinachotokea ukisikia Yanga imefungwa, sio kwamba imefungwa, ni ile hali ya kutoa nini? Fungu la 10. Kilo Yanga unatoa lile fungu la 10. Yaani kile unachojaliwa, yale mambo mazuri yale. Kwa ukishajaliwa unatoa fungu la 10 ili na wengine wafurahi. Kwa hiyo mnafurahi wote. Na ndio maana unaona Yanga ikifungwa wanafurahi wengine, na sisi Yanga tukishinda tunafurahi. Kwa hiyo inamfurahisha kila mtu. Yote kwa yote kwenye klabu bingwa huku sasa, huku ndo kwenyewe. Kwanza kwenye goli la mama. Yaani hakuna timu yoyote kwenye upande wa haya mashindano ya kimataifa ambayo imekula hela ya mama nyingi kama Young Africans. Sasa tunawaambia Al Hilal ya Sudan, wao wamekula nauli na wamekuja, kwa hiyo tutawahudumia. Asante sana.
Haya, anayekufuatia.
Almaarufu anaita Baba Yanga. Siku ya Jumanne kesho kutwa ni siku ya Dube Day. Wanasema anafunga kitabasamu, anafunga kitabasamu.
Dube huyo, Dube huyo,
Basi tuacha maneno mengi, kesho kutwa ni pila gusa achia, gusa achia.
twende kwao, Twende kwao.
Wananchi popote mlipo, Dar es Salaam, nchi nzima, tunawakaribisha siku ya Jumanne. Hakikisheni kila mwananchi ana tiketi yake mapema. Tuepuke tiketi za kulanguliwa. Tumechoka simu zenu, si wa mikoani namna gani? Tiketi ni bei rafiki kabisa. Mzunguko ni shilingi 3000, VIP A ni shilingi 30,000, VIP B shilingi 20,000, VIP C shilingi 10,000 na machungwa shilingi 3,000. Kwa hiyo ni kiingilio rafiki sana. Semaji letu ametuhamasisha wiki nzima, naomba tusimwangushe, twende tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa, anayemfuatia.
Kwa jina naitwa Silva Mume, ni mshabiki pekee niliyooa na ndio nimekuja na mke wangu uwanjani.
Do. Do.
Kama unasema du, njoo kwako unaye uwanjani. Mimi ndio najua kuilea familia katika mashabiki wote wa Tanzania. Sasa nasemaje, kwa Mkapa ni mahali patakatifu. Kila mtu aje na familia yake, hakuna fujo, hakuna bomu la machozi, hatung'oi viti. Njoo na familia yako kwa Mkapa.
Hapo nimekuelewa ulivyomalizia.
Asante sana kwa kunielewa. Mimi ndo naeleweka hivi. Sasa tiketi ni shilingi 3000 tu. Yaani 3000 tu. Ukiwa na 5000 umeenda kwa Mkapa na kurudi na umeingia uwanjani kumuona Dube siku hiyo. Na nasemaje kwamba sasa hivi sasa hatulogwi tena.
Oh.
Ehe, tuna wachungaji hapa, tuna mashehe hapa, hapa hapa logwi mtu. Hapa tujaja tuna shehe wetu mmoja Machilianga. Angekupigia dua hapa mwenye ungetulia. Tunasemaje kulogwa sasa?
Basi.
Kulogwa sasa basi. Tunakuja kumfungua Dube rasmi. Mimi nataka tu niwaambie watu wote, njoeni kwa Mkapa, ni mahali salama. Asante.
Sawa sawa. Na kufuatia kapo la point
Namna hiyo.
Ewa, umeliweka chini hapo.
Hili ndo kapo ambalo unaweza ukalikalia hata ukapiga na pozi ukasema kweli Yanga bingwa.
Safi. Yanga kuna vipaji sana.
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Na najua tu wanazidi kuteseka sana wapinzani wetu, ila wakiona wanaumia sana mwambie Kijili arudishe tarehe 19 nyuma, alafu mwambie achomoe. Achomoe. Maana wanateseka sana upande huo. Cha kumalizia tu watu wa nyumbani Kigoma, Kasulu, Kibondo, Kivule, wewe bwana wayeni treni ishaanza safari huko, tuwahi kwa Mkapa. Jumanne inafika hapa na nyie mnawahi.
Sawa sawa.
Jumanne inaingia hapa na nyie mnawahi. Bado hamjachelewa. Tuwahi kukata tiketi jamani wananchi. Tukutane.
Sawa sawa. Haya, anayefuatia.
Mimi na Dube, mimi na Chama, wona nani? Kuna yao, kuna Boka, wona nani? Kuna Jobu Baka, wona nani? Wona nani? Wona nani? Eti anakuchinja kitabasamu.
Dube huyo.
Kwa mashine fundi mtaalamu.
Dube huyo.
Prince Dube, Dube welcome.
Dube huyo.
Karibu nyumbani Jangwani patamu. Anakuchinja kitabasamu.
Dube huyo.
Bwana, sio kukosa hii.
Nimeelewa.
Tarehe 26.
Yanga vipaji vipo. Sawa sawa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Pado MC.
Haya.
Asanteni sana.
Malizia utambulisho, malizia utambulisho.
Okay.
Yaani, na umshukuru Ally Kamwe.
Sana sana.
Kwenye maharusi unafanya, kwenye vipaimara birthday. Ah, sawa. Weka mic kwa mtu mwingine.
Sasa huyu anaongea huyu.
Huyu hebu njoo. Mdoli, mdoli.
Atadondoka huyo.
Mdoli Yanga. Mdoli Yanga. Mdoli Yanga. Mdoli Yanga. Mdoli Yanga.
Asanteni, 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 asanteni.
Mdoli Yanga.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Sasa ni zamu yenu kumsikiliza Ali Shaban Kamwe hapa akizungumza mambo ya msingi kabisa. Ali, karibu sana.
Asante sana.
Umechangamka sana nadhani. Kama ulikuwa na vijimawazo mawazo kidogo labda na nini, sasa hivi imeisha.
Sana. Vimawazo inigia wale wangano wale. Wale wangano walitugia stress wale.
Wale walikupea stress kweli kweli.
Sio wametoka wapi? Asubuhi asubuhi wadada wamewahi ngano. Tutawasimanga wale leo.
Lakini unaweza kutoa na ndugu zao, wana wadogo zao wazuri tu ni Yanga of course.
Amna wakasuku. Kwa nini wakasukume chapati sasa? Yaani humu tu.
Alima, jana tumeona timu inafanya mazoezi uwanja wa Mkapa na maandalizi yanaendeleaje so far?
Maandalizi bana yanakwenda vizuri alhamdulillah. Jana timu yetu yote kwa maana ya wale ambao pia walikuwa majukumu ya timu za taifa wamerejea na tukapata session moja nzuri pale Benjamin Mkapa. Tumekuwa na maandalizi mazuri chini ya Ramovic, wale ambao pia hawakwenda kwenye majukumu ya timu za taifa. Kimsingi timu yetu sasa imekamilika kasoro wachezaji wanne.
Sawa sawa.
Wawili ambao walikuwa majukumu ya timu za taifa tunasubiri ripoti yao leo. Clement Mzize na Khalid Aucho. Aucho aliumia mechi yake ya mwisho akiwa na Uganda, dakika 10 tu akatoka, na Mzize aliumia hapa na Guinea. Kwa jana alivyorudi, mwalimu akashauri kuliko tukawaingiza moja kwa moja kwenye maandalizi haya mechi kubwa, tuwapitishe kwanza kwenye idara yetu ya madaktari waangaliwe ukubwa wa majeraha yao kama wanaweza kuja kucheza au tusiriski tukaacha wakatulia, tukawatumia wachezaji wengine.
Ndio, ndio.
Wengine ambao walikosekana jana ni Shadrack Boka na Azizi Andambwile ambao waliumia kwenye mechi za ligi hapa.
Mechi na Tabora.
Yes, lakini wanaendelea vizuri na tunasubiri pia ripoti yao leo kuona kama wanaweza kujoin kwenye timu. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wanne ambao hatukuwa nao jana Benjamin Mkapa. Lakini wengine wote waliripoti jana, fanya mazoezi vizuri, tumeenjoy jana pale, na hiki ambacho amekisema hapa jana tuliwaalika waandishi pale Benjamin Mkapa. Wiki yote hii toka inaanza nilikuwa nawaambia kule Avic Town kuna football huyu Mjerumani kaitambulisha, inaitwa gusa achia twende kwao. Sasa watu kama wakawa waniamini, kwa hiyo jana tukawakaribisha kidogo waandishi wakae kidogo dakika 15 alafu watazame nini ambacho tunakimaanisha. Kila ambaye ameiona Yanga jana Alikuwa anatoka pale getini anawahurumia sana Al Hilal Omdurman, kwa sababu huu Mjerumani ameintroduce sio tu mpira, ni mpira wa mateso kwa mpinzani.
Yanga inarudi kwenye falsafa yake, hapana shaka.
Falsafa Yanga ni ipi?
Maana hiyo gusa achia twende kwa Lumpa Malaysia.
Ah, kumbe unaijua. Nilivyosema wewe Yanga mwenzetu kabisa.
Ala. Wajua utani wako hali unajua unakaribia unajua. Wewe bwana utani wako watu na mimi nitanyang'anywa kadi yangu unajua.
Ya ipi sasa?
Sawa. Ali, kuna mashaka ya baadhi ya wapenzi wa Yanga juu ya baadhi ya wachezaji, utimamu wao wa kimwili. Umia umia imekuwa ikiwaandama sana Boka na hata Kibabage, yani wanaumia kila mara. Inaonekana kwamba huwa wanawahishwa kurudi wakiwa hawajapona sawa sawa, kulingana na trend ya siku za karibuni baina yao.
Hapana, kwanza injury inamtokea mchezaji yoyote mahala popote.
Yes.
Unaweza usiumie kwenye mechi ukaumia mazoezini, ndo injury iko hivyo. Kwa Boka, mechi ambayo aliumia na Singida na tukamfanyia vipimo tukaona anafaa kucheza mechi inayofuatia ambayo ilikuwa ni dhidi ya Azam Football Club, lakini kwa bahati mbaya alivyorudi akapata tena jeraha lingine kujitonesha pale pale, kwa hiyo tukamtoa nje.
Sawa sawa.
Lakini Kibabage tayari ameimarika 100% na ana train kwenye level kubwa kabisa ya intensity na yuko tayari kwa ajili ya kazi ya tarehe 26 kwa maana ya Jumanne. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili ndio wanakuambia Boka ni 50-50 kulingana na hali yake, na tunasubiri.
Sawa sawa.
Ambacho hatutaki kufanya safari hii ni kumriski mchezaji mumtumie alafu madhara yake yaje kuwa makubwa baadaye.
Ya muda mrefu.
Kwa hiyo tunahakikisha mchezaji ana recover vizuri, na kama hakuna chances za kucheza tunamwambia apumzike, kwa sababu tuna kikosi kipana ambacho kimesheheni ubora, atacheza yoyote na atapata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Na mmekuwa na bahati nzuri kipindi hiki, wachezaji wenu wamefanya vizuri, si timu zao tu kufuzu, wamekuwa sehemu ya mafanikio ya timu zao za taifa kufuzu kwenye AFCON.
Yeah.
Aziz Ki amekuwa sehemu ya mafanikio ya Burkina Faso, Ali Daucho, Musonda, nadhani kati ya wafungaji waliofunga magoli mengi kwenye hizi mechi za qualification.
Yeah, sure.
Mzize pia amekuwa mchezaji ambaye anatoa mchango wakati wote defense line pale, Baka, Jobu kwa ujumla.
Yeah.
Wapo Diarra kadhalika, wapo vizuri.
Diarra kwa na clean sheet nyingi kwenye qualification, yes.
Wamekosekana kwa muda tangu kocha huyu mpya wasili. Nadhani kama alikuwa nao kwa mara ya kwanza wote ni jana.
Jana, yes.
Na umetuambia kuna kitu kilipikwa kule wakati hao wakiwa wapo. Sasa wamekuja kwa ile sufuria itawekwa pembeni kidogo, wapakue wapakie wape tena.
Yes, kwanza kwenye kikosi chetu hakuna ambaye ana namba ya uhakika. Kila mtu anatakiwa apambanie namba, mshawishi mwalimu kwamba ana deserve kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Musonda, Chama, ambao wao walikuwa kwenye jukumu za timu za taifa, of course Azizi alikuwepo, Diarra hao kina Mzize wakirudi wanakuwa wamerudi Young Africans Sports Club. Yes, wamepata mafanikio kwenye national team, lakini ukirudi kwenye club lazima upambane.
Dube.
Yes, Prince Dube pia lazima upambane kuhakikisha unamshawishi mwalimu kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Leo siku ya Jumapili na kesho Jumatatu ndio tutakuwa na siku mbili za mwisho ambazo kitaalamu nasema ni tactical session kwa ajili sasa ya mwalimu kuimplement nani na nani watakwenda kunisaidia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kuna muda wa kutosha hapa wa hawa wachezaji wetu wote kumuonyesha mwalimu kwamba kwenye falsafa hii naweza kuingia. Na mabadiliko mwalimu mpya akija, kuna vitu viwili vinaweza kutokea. Kwanza, unaweza kuona lineup ile ile uliokuwa unaizoea kwa mwalimu aliyopita ikarudi, lakini ikabadilika kiuchezaji. Wakarudi wale wale, lakini system yake ya uchezaji ikawa tofauti. Au mwalimu akabadilisha sasa. Huku si kwa Gamondi ulikuwa unamuona Nkane fullback, sasa ukaja kumuona Nkane kawa namba 8. Hiyo inaweza kutokea kwa sababu ya mwalimu anapotazama wachezaji na aina ya mahitaji ya mpango kazi ambayo yuko nao kutokana na mpinzani anayekuja mbele. Kwa hizi siku mbili hizi ndiyo majibu yatakwenda kupatikana kwamba nani anakwenda kuanza, nani anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kutokea nje, nani atakaa jukwani. Kwa wachezaji wana jukumu la kumshawishi mwalimu, na ndio maana sisi viongozi wa Young Africans hujawahi kusikia popote pale mwalimu akilalamika kwamba tumemuingilia kwenye kupanga kikosi chake. Sisi tunampa uhuru mwalimu akae na timu, achague kile ambacho ni bora kwake yeye. Sisi tutamsupport 100%, mashabiki watamsupport. Lengo ni Yanga ifanye vizuri. Kwa hiyo tumemwacha Ramovic achague timu yake anayoitaka Kwenye mechi ya Al Hilal, na sisi tutamsupport kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwa ajili ya klabu yetu.
Ali pamoja na kuwa mwanahabari lakini pia ni kati ya wanahabari ambao wana knowledge ya ufundishaji wa kandanda ya darasani kabisa, wachache.
Wanahabari wachache. Ukija kwenye usemaji huku ndo pekee.
Kwenye usemaji ndo pekee. Yule amedai hajasomea ukocha yule.
Kwenye wanahabari wachache.
Amedai hajasomea.
Kasomea kilimo cha matikiti. Huko hayupo huko.
Haya, sawa. Nachotaka kujua ni kwamba tangu mmecheza na Tabora, kuna mechi yote hata kirafiki hata kwenye mapazia kule Avic mlicheza?
Tulicheza mechi na timu yetu ya vijana ya under 20, lakini ilikuwa ni training match, wala haijafika level ya kuwa ya kirafiki.
Ndio.
Ilikuwa ni mechi ya training, na ndio maana hata tukifanyia coverage yoyote, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kiufundi tu ya wenyewe, lakini hatujapata friendly match yoyote. Kubwa mwalimu ambacho alikuwa anakifocus kwanza ni kuhakikisha wachezaji wanamuelewa kwenye kile ambacho anakihitaji, na mwalimu huyu ameonyesha kwamba yuko strict, kwamba anaamini falsafa hii, lazima wote tuadapt, tuingie kwenye falsafa hii, tujitume, tuingie kwenye falsafa hii. Sasa falsafa yake ndio hiyo, unagusa, unaachia, tunakwenda kwa mpinzani. Kwa hiyo lazima kwanza intensity ya wachezaji iwe juu. Kwa hiyo siku zote alikuwa anajaribu kuhakikisha fitness ya wachezaji inapanda, inapanda, inafika mahala ambako wanaweza kumaintain dakika 90 wakiwa kwenye. Unajua Bin Zuberi, kuna wakati ulifika sisi Yanga, mechi zetu hizi za ligi tulikuwa tukicheza hizi, mwamuzi akinyoosha dakika 3 za nyongeza, ilikuwa tunalalamika kwamba tunakwenda wapi, unawaisha mpira namna hii, tunataka turudi pale. Yaani kwamba unamkimbiza mpinzani alafu 90 zinakuwa hazitoshi, unatamani kuwe kuna 100, 120 ili uendelee kupata burudani. Kwa hiyo Ramovic kuna kitu amekiingiza, na naamini kabisa kwa capacity ya wachezaji wetu watakuwa wamemuelewa, na Jumanne watakwenda kuwaonyesha Watanzania kile ambacho Mjerumani amekileta pale Avic Town.
Enjoy football. Sawa. Ali, wachambuzi wa mambo wanasema kuingia kwenye mchezo mkubwa kama huu bila kupata mechi kwa muda mrefu ni riski. Na wewe ni mmoja kati ya wachambuzi.
Chambuzi gani?
Na wewe ni mmoja kati ya wachambuzi. Na kuna wakati liliwakuta jambo watani na Udisongo. Moja kati ya sababu ambazo ziliainishwa ni kwamba hawakuwa na mechi hapa tangu wametoka sijui vipi vipi vipi. Na nyinyi ndo mpo katika mazingira kama hayo. Sasa leo ukiwa afisa habari wa Yanga, ili unalielezeaje?
Kwanza ni haramu kuifananisha Young Africans na timu nyingine ndogo ndogo. Hizo zinatafsiriwa tu kwamba ni timu mbovu. Hakuna sababu yote ya kiufundi unayoweza kuiweka zaidi ya kusema ni timu mbovu. Sisi kwanza tunajivunia kuwa na kikosi chenye wachezaji wenye ubora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Na hata ukishuka kusini huku mwa jangwa la Afrika bado haukuti timu ambayo imesheheni ubora wa wachezaji kama Young Africans. Hiyo ni faida namba moja ambayo tuko nayo.
Sasa
Faida namba mbili, tuna wachezaji wenye uzoefu wa kutosha kwenye hii michuano mikubwa. Wa kutosha kweli kweli tunao kwenye timu yetu, ambao tumewasajili na ambao walikuwepo kwenye klabu yetu.
tutarudi hapo.
Okay.
Tukirudi utamalizia, lakini tutaiangalia Al Ahly ambao ndo wapinzani.
Sawa.
Wewe bwana, hebu sekunde 30 tupe lile vibe lako la Dube, sijui anafanya nini, afu twende break.
Kuna nyingine hiyo.
Baleke na Dube anze nani? Anze yote tu.
Anze yoyote sisi.
Baleke na Dube anze nani?
Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Pacome na Chama anze nani?
Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Safi sana mtazamaji, ni ugeni mzito kutoka Dar es Salaam Young Africans, Ali Shaban Kamwe akiwa hapa maalum kutueleza juu ya matayarisho ya kuelekea kwenye uzinduzi wa hatua ya makundi ya michuano ya Afrika hapa Dar es Salaam siku ya Jumanne. Tutakwenda break fupi, tarejea hapa kwa ajili ya kuendelea, na tukirejea tutaiangalia Al Ahly, Al Hilal kumradhi.
Katibu wa tawi la Yanga Kigamboni Hassan Naivinga na watangazia kwamba kutakuwa na usafiri wa kwenda uwanjani siku ya Jumanne, basi itakuwepo tawini twa moyo. Safari itaanza saa 6 mchana, nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 3,000 tu. Njoo ulipie na kujiorodhesha jina lako. Shime wana Yanga, tujitoe kwa wingi uwanjani kwenda kushangilia timu yetu. Mashabiki ni mzaji wa 12 uwanjani. Hassan Naivinga, katibu tawi la Yanga Kigamboni. Hili tawi bwana hili kuna mbunge alafu kuna diwani wa eneo lile na vigogo wengine ili tawi. Umeelewa eh? Sasa Kigamboni jiongeze mwenyewe Kigamboni.
Vigogo wengine Watalalamika tena.
Jambo jambo Bin Zuberi, hongera kumleta Ally Kamwe, naomba unipe namba yake nimpe maoni yangu. Namba ya Ally Kamwe.
Nani huyo?
Hajataja jina. Bin Zuberi, habari za hapo studio, msalimie sana Ally Kamwe, mwambie tarehe 26 wahakikishe wanashinda, wasiposhinda watakuwa wameshapotea. Isa Jumanne, senior driver Bugando. Abbas Abad Bomba, katibu mwenezi wa zamani wa Yanga, salamu alaikum. Ally Kamwe na Godi Fumau wanafanya kazi nzuri, lakini tangia Yanga imefungwa mara mbili wanachama na presha kubwa sana. Alimwambia tuweke sawa Abud Bomba, na ndo anachokifanya hapa. Athmani Kisatu Bin Zuberi, mwambie mwanangu Kamwe, Mungu ampe maisha marefu, kazi nzuri inaonekana. Kisatu kiungo wa mpira. Inshallah, amina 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 amina. Ehe. Sawa sawa. Nyingine siweza kusoma. Kuna mrembo anakusalimia wa UTV yule.
0655.
Asalamu alaykum, natakia kila heri ya Afrika kwenye mchezo wa kimataifa siku ya tarehe 27, ila naomba wazungumzie umoja kuliko kusema maneno yatakayosababisha kukosa kuungwa mkono na watani zao. Abdul Jazinho wa Kigamboni. Asalamu alaykum Mizbe, naomba namba ya mwana Yanga, ya mwana Yanga, maana huwa anamwamini kwa inaonekana ni mtu wa research Ally Kamwe. Anaitwa Msalo, anaomba namba yako. Asalamu alaikum. Namshukuru Allah, nilikuwa busy na mtihani wa taifa, nilikimisi kipindi, leo niko live. Nitoe pole kwa janga la Kariakoo, nitoe hongera kwa Taifa Stars zaidi. Nimefurahi kumuona mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu barani Afrika Ally Kamwe. Huyu anaitwa Mwalimu Gulam Mutabazi, msemaji wa mashabiki wa mpira Babati nzima. Jamaa huyu bwana. Haya, Mikidadi Mahmud, unamfahamu brother Miki eh?
Nafahamu.
Huyu ni mtangazaji ambaye alitangaza ile AFCON ya kwanza, alikuwa na Taifa Stars yani. Ya kwanza ile ya kinafi. Mwambie Ali moyo watusaidie Jumanne tufurahi. Ila si huyu mtangazaji afu Yanga live eh? Ile watangazaji wa siku hizi bwana.
Ndio maana nikasema na wewe umri unaenda.
Unajua wewe ukue mshikaji wangu, ushakuwa. Hivi unajua bado mdogo eh? Yaani sisi kama ni wazee, yeye ndo ma legend. Ukazona hekima kidogo basi.
Asante. Nipe mkono.
Sawa. Ali tumewasikia upande wenu Yanga.
Yeah.
Of course watu wana imani kubwa na Yanga na wanaamini upepo tu ulipita.
Yeah.
Wana Yanga wanaamini hivyo. Ukiangalia naposema wana Yanga nimewasikiliza hao waliokuwa wanazungumza hapa na maoni ya wengine tunaowapata.
Yeah.
Lakini tuigeukie Hilali ambayo tunakwenda kukutana nayo siku ya Jumanne. Ukiangalia njia ambayo wamepita kufika hapa na njia ambayo nyinyi mmepita kufika hapa, wanaonekana wao kidogo wamepita njia ngumu kuliko nyinyi. Nitafafanua. Katika raundi ya awali wakati nyinyi mnawatoa Vitalo kwa magoli 10 aggregate kwa 0, wao walitoa El Ahly Benghazi ya Libya. Walitoa draw ya 1-1 away, wakashinda goli 1-0 nyumbani. Hii mechi ndio ilicheza Juba. Raundi ya pili wakati nyinyi mnaitoa CBE kwa aggregate ya 7-0, wao walitoa San Pedro ya Ivory Coast kwa aggregate ya 3-2. Walitoa draw ya 2-2 away, wakashinda goli 1-0 nyumbani. Nadhani unaweza, kwa sababu ni mtu wa mpira, unaweza kuona kama hawa wamepita kwenye njia ngumu kuliko nyinyi. Hii kwa wachambuzi wa mambo wanaona kwamba mnakuwa kukutana na testi ya mchezo tofauti na ambayo mmecheza awali katika hii michuano. Unailizungumziaje hili?
Mimi sitaki kuamini kwamba kwa sababu walipata sare wakashinda goli moja basi hiyo ni njia ngumu.
Aina ya timu walicheza nazo San Pedro, Benghazi, unaweza yani
San Pedro, Benghazi, yani San Pedro, huyu Vitalo ya Burundi ameonekana mbovu mdogo kwa sababu kala 10 kwa Yanga, lakini huyu ungemchezesha na timu nyingine story ingekuwa tofauti hapa. Huyu CBE huyu Aliyekula hiyo jumla ya goli 7 ameonekana mdogo mbovu kwa sababu kakutana na Yanga.
Ndio, ndio.
Yaani ni sawa sawa sasa hivi hizo timu zote hizo, sisi kapo lao ni moja, au San Pedro sijui Benghazi sijui wote hao kapo lao ni moja na hawa tuliwafunga. Sisi tungeweza kupata matokeo mazuri makubwa, tungecheza na hao San Pedro sijui, tungepiga nyingi vile vile.
Ndio, ndio.
Shida ni kwamba quality yao Al Hilal, of course wana wachezaji wenye uzoefu na tumewaona kwenye national team yao ya Sudan wakiwa wanacheza baadhi, tunaheshimu experience yao, lakini tukitazama kikosi chetu hatuoni hofu mbele sisi.
Haya.
Tukitazama timu yetu na timu yao hatuoni hofu. Na mechi hii imekuwa tamu kwa sababu unajua mechi za ligi ambazo tumepoteza sisi zimetutransform na kutuongezea umakini mkubwa kwelikweli kwenda kwenye mchezo huu. Yaani imagine tungekuwa tunakwenda vitu tunashinda tunashinda tunashinda, afu unaingia kwenye big game kama hii, una ile winning mentality kubwa, mwisho wa siku unakwenda unapata matokeo ya kushtua. Lakini hizi mechi mbili zimetupa funzo na zimetuongezea umakini mkubwa. Kwa hiyo tukimtazama sisi Al Hilal hatuna hofu yoyote, na ndio maana tunasema sisi Young Africans kwa umoja wetu, washabiki, wanachama, hii ni mechi ambayo tumeigeuza kutoka kuwa mechi ya pointi 3 kuja kuwa mechi ya heshima. Sababu tunaamini kama tutamshona huyu vizuri, basi hiyo heshima ambayo watu wanasema kwamba huyu alipita njia ngumu pia itarudi kwetu, kwamba tumeshona pia kigogo mwingine wa Afrika. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo hakuna sababu ya mwana Yanga kuikosa pale Benjamin Mkapa. Unatakiwa uje uisupport timu yako na mwisho wa siku tuondoke uwanjani tukiwa tumeheshimika wote kama Young Africans Sports Club.
Yanga imecheza na kufanya maajabu against timu zenye wachezaji wakubwa na makocha wakubwa. Mfano robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu uliopita ni kielelezo. Kocha mkubwa, wachezaji wakubwa wa moto moto wametoka kwenye AFCON, lakini walikiona cha moto. Yanga ikosa baadhi ya wachezaji wake muhimu, lakini bado haitunyimi fursa ya kuuliza kile tunachoamini kuelekea kwenye mechi hii.
Yeah.
Kuna Serge Poku mwa Ivory Coast, mshambuliaji hatari. Kuna mshambuliaji mkongwe Msudani Mohamed Abdurrahmani ambaye amekuwa na mchango mkubwa wa Sudani kufuzu kwenye AFCON, lakini ndiye mfungaji wa magoli mengi ya Hilal mpaka sasa kwenye kampeni ya Champions League. Alifunga mabao yote kwenye sare ya 2-2 na San Pedro, akafunga bao pekee kwenye ushindi wa 1-0 kule Mauritania. Kuna Kinda Mrundi wa miaka 20 Jean Claude Girimugisha alifunga kwenye ushindi wa 1-0 na Benghazi. Lakini pia kuna kiungo anayetumia miguu yote Weledin Khedira na miaka 29, kama chama fulani hivi unamfahamu.
Wazungumzie usichanganye.
Haya basi, kuna kiungo. Haya, sawa sawa sawa.
Hiyo pilau na miogo, acha shaka.
Anyway, wewe ni mtu wa mpira. Kitu kimoja najivunia kwamba sipo na mtu mtu tu, nipo na afisa habari mwenye kujua mpira, anayefuatilia mpira. Hawa wachezaji unawajua, unawazungumziaje?
Wachezaji wazuri kwa daraja lao. Ukileta Young Africans hao wote hao wanakaa pale wanasubiri Pacome Zouzoua, wanasubiri Maxi Mpia Nzengeli, wanasubiri Dube, wanasubiri Baleki, wanasubiri Aucho, wachoke, ndio wao wanaweza kufikiri wapi. Ni wachezaji wazuri ambao kiukweli hakuna hata mmoja anayepata namba kwenye kikosi cha Yanga, na huo ni fact. Wote hao unawataja, hakuna hata mmoja anayekuja Yanga na akaambiwa unaingia first level. Kwa hiyo wanaweza kuwa na timu nzuri, ila comparison ya quality ya timu yetu iko mbali. Hasa kwenye football, mchezaji mmoja mmoja anaweza kukusaidia kushinda mechi wakati fulani, lakini sio wote wenye quality hiyo. Duniani ameshawahi kutokea Maradona ambaye alikuwa anaweza kuamua mechi peke yake, tukachukua mpira, akachukua watu sita, akaenda nao akafunga goli.
Yanga ilitokea Sunday Manara.
Sunday Manara, yes. Una historia yetu ya zamani. Huyu kadi yake ilikuwa ya kufungua ya kitabu.
Matango poli.
Umenielewa? Sasa wachezaji hao sisi Young Africans tuko nao. Tunaye Pacome Zouzoua ambaye anaweza kuamua mechi, tunaye Stephane Aziz Ki ambaye anaweza kuamua mechi. Lakini modern football hautakiwi kudepend sana kwenye mchezaji mmoja.
Mmoja mmoja.
Unatakiwa udepend kwenye timu, na ndio Mjerumani alichokuwa anakitaka hicho. Yeye alikuwa anataka timu. Nikugea historia moja ndugu yangu. Sisi tulikwenda kwenye pre-season South Africa. Tulicheza mechi na Augsburg. Tulipigwa 2-1 ile mechi. Finali akacheza Augsburg na TS Galaxy, wakati huo Mjerumani akiwa Galaxy. Wakafa Wajerumani wale goli 2. Nikaja nikamuuliza, swali langu la kwanza nimekutana na Ramovic nikamuuliza, nini kilitokea kwenye Mpumalanga Cup? Sisi tulifungwa na Wajerumani, wewe ukaja ukawafunga. Jibu lake lilikuwa simple tu.
Nyie mlikuwa mna wachezaji wazuri ambao waliwasumbua quality wale Wajerumani, waliweza kubishana nao, ila mimi nilikuwa na timu nzuri. Umeelewa vizuri jibu lake kwamba Yanga wakati wanacheza ile mechi ya pre-season quality yao iliweza kubishana na wale Wajerumani. Max anachukua kidogo, anampiga mtu dali, anaweka hapa, unaelewa? Lakini alisema mimi nilikuwa na timu nzuri ambayo wachezaji wangu 11 wote walikuwa wanashambulia, 11 wote wanatafuta mpira unaopotea. Na ndio kitu ambacho nataka kukiingiza Young Africa. Sasa hivi Bin Zuberi ukimwona Stephane Aziz Ki anakimbia, Usain Bolt huyo anaweza akasubiri. Yuko fiti kweli kweli, amemtengeneza, amekuwa na shape fulani fit kweli kweli. Pacome Zouzoua amekuwa fit, anataka timu yake nzima. Yaani kutegemea mchezaji iwe option ya pili. Option ya kwanza tuwe na timu iliyokamilika, na ndio ambayo tunakwenda kuionyesha kwa huyu Msudani Jumanne. Tuna timu nzuri sana ambayo ubora upo na mwalimu kaigeuza hiyo timu imekuwa na fighting spirit ya kipekee kabisa.
Sawa.
Sasa nisimalize maneno, watu wakate ticket waje kwa wingi Benjamin Mkapa, alafu Jumanne usiku ndio watakuwa wananitumia message, mwenyekiti ulisema hili jambo. Tuna timu iliyoshiba sasa hivi na iliyo fit kuliko wakati wowote ambao tumecheza hii michuano ya Afrika.
Sawa sawa. Balkis Njuki anasema jezi kama hiyo ulovaa wewe saizi yangu nitapata.
Balkis Njuki.
Bin Zuberi mwambie Ally Kamwe chonde chonde. Wewe naye una la kuongea bwana. Naitwa Yanga Dam Jangwani Tabata Dar es Salaam. Zuberi, tangu nimeanza kufuatilia soka la nchi sijawahi kuona msemaji bora wa mpira kama Ali Shaban Kamwe. Jamani, jamani, jamani. Haya bwana, sawa. Meseji zako hizi nizimalizie hapa. Huyu toka Mlimba Malinyi Fakala Maenge, tunatakia Yanga ushindi. Sawa. Ally Kamwe, una dakika 3 za kumalizia.
Yes.
Mimi tu nikuulize swali moja kabla hujamalizia, ni kwamba mwenendo wa mauzo wa tiketi ukoje? Tarajie full house pale kwa Mkapa?
Insha Allah ndicho ambacho tunakiamini kitakwenda kutokea siku ya Jumanne, na uongozi ulifanya analysis yake vizuri kwenye kupanga viingilio based on siku yenyewe na tarehe yenyewe na mahitaji yenyewe ya mchezo husika. Tukasema tunahitaji sauti ya mshabiki wetu Benjamin Mkapa, kwa hiyo tuweke kiingilio rafiki ambacho kila mshabiki wa Yanga atakimudu. Tumeweka mzunguko na machungwa tumeiunganisha, imekuwa ni shilingi 3,000, VIP C imekuwa 10,000, VIP B jukwaa hili la Kijerumani ni shilingi 20,000, na VIP A ambayo kimsingi kabisa kama kuna mtu hajanunua tiketi ya VIP A leo zinaweza kumalizika kwa sababu zimebakia chache chache sana tiketi za VIP A. Kwa hizo ndio tiketi ambazo tuko nazo. VIP A of course nimesahau kutaja shilingi 30,000. Hichi ni kiingilio tunaamini mwana Yanga ambaye kwenye hizi wiki mbili alivumilia masimango, kejeli, lugha zote za kukera. Hichi kiingilio kinamtosha kabisa kuja na hasira yake Benjamin Mkapa na akawahamasisha wachezaji wetu tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuzungumza na mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Jumanne klabu yenu inawahitaji Benjamin Mkapa. Wachezaji wenu wanahitaji sana sana sauti zenu, wanahitaji sana nguvu yenu kuhakikisha mnasimama nyuma yao kuwasukuma waweze kupata matokeo mazuri. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani kwenye Champions League, na Mwenyezi Mungu atujalie tuanze vizuri tupate pointi za kwanza nyumbani. Kimsingi ndio mchezo mkubwa zaidi wa kwanza kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo sisi tumepata bahati, mchezo huo unafanyika kwenye ardhi yetu na hatuna sababu yoyote. Kama umejaliwa afya njema, tafadhali sana tunakuomba njoo Benjamin Mkapa, uungane na Watanzania wenzako, uungane na Wanayanga wenzako kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Si kwamba tunaongea kwa kujivunia, ni ukweli. Ni sisi peke yetu tunacheza michuano mikubwa yenye hadhi kubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo lazima tuwe na hiyo pride, tujivunie mafanikio yetu, tuje kwenye tournament kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa wetu kwa kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate matokeo mazuri siku hiyo. Hivi Zuberi, unajua bingwa wa Champions League anapata shilingi ngapi?
Amen, amen, amen.
Dola milioni 2.
4.
Milioni 4, milioni 4.
4 shehe, dola milioni 4. Hela ambayo anapata anayecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Sijakuelewa.
Yaani maji na mafuta. Yaani huku kwenye Champions League hela ambayo sisi tumeipata kwa kufika group stage, unachukua hela ambayo mtu anafika kwenye group stage unaichanganya mara mbili, ndio anapewa mtu anayefuzu kwenye Champions League. Nazungumza haya sio kwa kujidai, ni kweli kwamba sisi tuko michuano mikubwa zaidi ngazi ya vilabu na hatujafika hapo kwa bahati mbaya. Tumefika kwa sababu sisi ni mabingwa wa ardhi hii na tunacheza Champions League.
Kwa jasho lenu.
Mashindano mengine ya kikanuni kwamba sasa huyu bwana akashika nafasi ya pili, huyu nafasi ya tatu, tuangalie tunachomeka wapi. Yanga sio michongo yetu. Michongo yetu ni ubingwa, tunakwenda kukutana na machampioni wenzetu, tunakwenda kuumana. Watu wa kanuni hao, na ndio maana mechi zao zinapawa kwenye uchaguzi.
Hatari sana. Siku zinakwenda kwa kasi sana. Sasa Bizuberi mwambie Ally Kamwe tunakuja kutoka Dodoma, tawi la Yanga Airport by Kasim Mahiga Mlimwa wa Dodoma. Haya, na huyu ametuma kwenye, anasema uzuri wa Ally Kamwe mpira anaujua, Manase Ndosi wa Arusha. Unaona ni mafagio tu hapa, mafagio.
Mimi sasa unajua sio dalali wa magari.
Hebu pumzike rafiki yangu bwana. Ehe, sawa. Aya, Ali, nikushukuru sana kwa ujio wako.
Shukrani sana.
Hapana shaka sisi kama Azam TV, kama Sports AM tumekutendea haki kuelekea mchezo wa Jumanne.
Shukrani sana, sio tu Sports AM, toe shukrani zangu za dhati kwa Azam Media. Toka tumeanza hamasa, mmekuwa na sisi pamoja, coverage imekuwa nzuri, matukio yetu yanaonekana vizuri, tunapata airtime ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini pia mtakwenda kuonyesha mchezo huu kwa viwango vikubwa ambavyo mmevitengeneza barani Afrika, ili wanayanga wengine duniani ambao watafuatilia kupitia Azam TV, kupitia Azam Max, na wao wakaenjoy. Gusa, achia, twende kwao.
Mkashinde, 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 mkashinde. Kila la heri mkashinde.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Hebu tupigie ile tunaifungaje?
Hapana, hapana. Tupigie dua Sheikh kuelekea mechi yetu. Amin, amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie Yanga washinde, waanzishe vizuri kampeni ya Tanzania kwenye michuano ya Afrika, na siku inayofuata pia na watani wao nao washinde.
Amin. Amin.
Tunataka kuona Tanzania inafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kama ambavyo tumefuzu kwenye AFCON za senior za wanawake na vijana na 20. Soka yetu endelee kufika mbali na michezo kwa ujumla. Amin.
Binzuberi mbele, Yanga mbele mbele. Mbele mbele, Yanga mbele mbele.